Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa serikali mliopo hapa, mimi sijasoma, sina elimu kihivyo, lakini ni mdau wa mazingira. Ombi langu la kwanza linahusu kata nzima ya Chamazi, na kabla sijaenda hapo, naomba nitoe mfano. Japani wana sera yao ya zero waste, takataka ziwe zero. Kwa ombi la kwanza nilikuwa naomba kama itawezekana kwa kata yetu tupatiwe hata mashine mbili zitakazopandisha thamani takataka zinazooza kwa ajili ya kupunguza uchafu wa mazingira kwenye kata yetu. Jambo la pili, mimi unaoniona hapa, baadhi ya vijana wenzangu wananihukumu kama chizi, mtu ambaye nimechanganyikiwa kwa ajili ya shughuli zangu za kujitolea kwenye usafi wa mazingira, na kama unavyoona hapa ndo huwa nipo kazini kwa kujitolea. Mheshimiwa Mwenyekiti naye nimemtaarifu, mtendaji na mjumbe pale ninapoishi. Ombi langu la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninaomba pale nina reki, nimekatazwa kuja nayo huku kwa sababu ina ishara ya silaha. Nina reki tu na hii nguo katika kazi zangu za kujitolea kwenye usafi wa mazingira, na inakuwa ngumu kuwashawishi vijana wenzangu kujiunga na mimi kwenye harakati za usafi wa mazingira kwa sababu mimi mwenyewe hali yangu ni dhaifu. Mimi nilikuwa naomba, ninahitaji gloves, ninahitaji reki mpya, mabuti, ninahitaji nguo nzuri ambazo zitanipa nguvu katika kazi yangu zaidi na kuendelea kuwakusanya vijana kujiunga katika harakati za usafi wa mazingira kwa ajili ya uchumi wa kijani na kutokomeza takataka hasa kwenye kata yetu na Tanzania kiujumla.
Mimi nitaambatana naye na hayo maombi yake ambayo amewasilisha kwako yote nitashughulikia. Nakushukuru sana.
Lakini pia mkurugenzi, angalieni utaratibu, kama kuna mtaa anaweza kukabidhiwa na kuwa kama mkandarasi mdogo afanye kazi hiyo, na kama itashindikana mpeni kibarua cha kila mwezi apewe pesa ili kujili kufanya shughuli hizo. Sawa sawa bwana. Sawa, hongera sana kijana. Jamani, sinamuona kijana huyo, hebu njoo bwana, mimi nikupe na ngoja nimpe hata zaidi ya laki ngapi, si njoo chukua. Wengine wale kule wanakupa hela. Umeona wale kule? Wale kule wale wanakupatia madiwani hao, waheshimiwa madiwani. Safi kabisa. Safi kabisa. Samia oye! Sasa jamani, vijana wenzangu, yale mambo ambayo mimi nilikuwa nayasema, natupa mfano mzuri sana. Anajitolea, hana gloves, hana nini, anasema hajasoma. Alafu kuna kijana umelala nyumbani kutegemea kwamba utaipata pesa. Dar es Salaam hii kila kitu ni rasilimali. Amezungumza vizuri sana, kubadilisha takataka kuwa fedha. Leo anawaambia wenzangu wa Dar es Salaam, na hii kitu wapendi sana kunielewa, wanadhani labda na wadharau. Maisha ya Dar es Salaam kama huna pesa utayaogopa. Kwa nini utayaogopa? Kwa sababu kutupa takataka mahali ni hela. Choo chako kikijaa hakuna namna utakwenda kuiba ardhi ya mtu chimbe choo. Choo kama kijaa ili kitoke na uchafu ni hela. Italori lije ibebe. Dar es Salaam kila kitu ni hela, kila kitu ni hela. Kwa hiyo ukizubaa tu dakika moja maisha yanakuwa magumu completely. Kwa hiyo ndugu zangu madiwani, nawashukuru sana kwa kuniunga mkono, lakini na watu wote ambao tumeunga mkono, mkurugenzi, vijana kama hawa tukiwa nao wengi, huwezi kusikia kuna mtu anajilalamisha kwenye kila jambo. Mimi namchukia sana mtu mlalamishi kwenye kila jambo, yaani kutoka asubuhi mpaka jioni yeye ni kulalamika tu. Sasa jamani, na maana uone hata zuri Yaani wewe kama pale nyumbani mama ni kulalamika, baba ni kulalamika, hiyo siwezi kwa familia.